Yes.
Bwana amekustiri makosa yako.
Amen.
Heri taifa lile ambalo Bwana amelisamehe.
Amen.
Heri taifa lile ambalo Bwana alihesabia makosa.
Amen.
Heri taifa lile ambalo Bwana amestiri uso wake asitazame maovu yao.
Amen.
Umesamehewa.
Amen.
Umesamehewa.
Amen.
Endelea.
Rehema na msamaha ni kwa Bwana Mungu wetu, ingawa tumemwasi.
Ingawa tumemwasi.
Ndiyo.
Mstari wa 16 mpaka 19.
Mstari wa 16 nao unasema, E Bwana, sawa sawa na haki yako yote,
Bwana. Bwana, sasa sawa sawa na haki yako yote nakusihi, hasira yako na ghadhabu yako zigeuzwe na kuacha mji wako Dar es Salaam.
sawa sawa na haki yako yote, nakusihi hasira yako na ghadhabu yako zigeuzwe na kuuacha mji wako Yerusalemu, mlima wako mtakatifu. Maana kwa sababu ya dhambi zetu
Kwa sababu ya dhambi zetu na maovu ya baba zetu, maovu ya baba zetu.
na maovu ya baba zetu, Ndiyo, Yerusalemu na watu wako wamepata kulaumiwa na watu wote wanaotuzunguka.
Hello.
Basi amen.
Hello.
Amen.
Unasikiza maombi kwa makini?
Amen.
Endelea kusoma.
Basi sasa, e Mungu wetu, yasikilize maombi ya mtumishi wako
Sikilize maombi ya mtumishi wako na dua zake,
na dua zake, ukaangazishe uso wako
ukaangazishe uso wako mahali patakatifu palipokiwa kwa ajili ya Bwana.
pako palipokiwa kwa ajili ya Bwana. E Mungu wangu, tega sikio lako usikie, fumbua macho yako
Tega sikio lako usikie, fumbua macho yako utazame,
ukiwa wetu na mji ule ulioitwa kwa jina lako,
na mji ule ulioitwa kwa jina lako.
Maana hatukutolei maombi yetu kwa sababu ya haki yetu, lakini kwa sababu ya rehema zako nyingi.
Maana hatukutolei maombi yetu kwa sababu ya haki yetu, lakini kwa sababu ya rehema zako nyingi.
Mstari wa 19. E Bwana usikie, E Bwana usamehe, E Bwana usikilize, ukatende, usikawie, kwa ajili yako wewe, E Mungu wangu, kwa sababu mji wako na watu wako wanaitwa kwa jina lako.
E Bwana usikie, E Bwana usamehe, E Bwana usikilize, ukatende, usikawie, kwa ajili yako wewe, E Mungu wangu, kwa sababu mji wako na watu wako wanaitwa kwa jina lako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe ni mtoto wa Mungu.
Amen.
Wewe ni Mkristo, yaani unaitwa kwa jina la Kristo Yesu.
Amen. Yes.
Zaburi 51 mstari anzia wa kwanza.
Zaburi
Mstari wa kwanza mpaka 13. Zaburi 51.
51 mstari wa kwanza mpaka 13. Na wanasema, E Bwana unirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi yangu, maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu i mbele yangu daima.
E Bwana unirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi yangu, maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu i mbele yangu daima.
Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako.
Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako.
Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu.
Wewe ujulikane kuwa na haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu.
Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani.
Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani.
Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni,
Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri.
nawe utanijulisha hekima kwa siri. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi.
Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi.
Unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji.
Unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji.
Unifanye kusikia furaha na shangwe,
Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa uliyoiponda ifurahi.
mifupa uliyoiponda ifurahi. Usitiri uso wako usitazame, uzifute hatia zangu zote.
Usitiri uso wako usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote.
E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani mwangu.
Usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee.
Usinitenge na uso wako, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee.
Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi.
Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho wepesi.
Nitawafundisha wakosaji njia zako,
Nitawafundisha wakosaji njia zako, na wenye dhambi watarejea kwako.
na wenye dhambi watarejea kwako. Amen.
Mwanzo 19 mstari wa 19 mpaka 29.
Mwanzo 19
Mstari wa 19
mpaka 29.
ndio unaandika.
Na wanasema, tazama, mtumwa wako ameona kibali machoni pako,
Tazama, tazama mtumwa wako ameona kibali machoni pako, nao amezidisha rehema zako
nawe umezidisha rehema zako ulizonifanyia kwa kuponya nafsi yangu.
ulizonifanyia na kuiponya nafsi yangu.
Nami siwezi kukimbilia mlimani, nami siwezi kukimbilia mlimani, nisipatwe na yale mabaya nikafa.
Nami siwezi kukimbilia milimani, nisipatwe na yale mabaya nikafa.
Basi mji huu u karibu,
Basi mji huu ulio karibu niukimbilie, nao ni mdogo, ulijiponye sasa huko, sio mdogo huu, na nafsi yangu itaishi.
niukimbilie, nao ni mdogo, nijiponye sasa huko. Sio mdogo huu, na nafsi yangu itaishi. Akamwambia,
Nafsi Tulia kidogo, nafsi yako ishi.
Amen. Amen.
Nafsi yako ishi.
Amen.
Wewe uliyekimbilia kwenye madhabahu ya utakaso, nafsi yako ishi kwa jina la Yesu.
Amen.
Maisha yako yaishi sasa kwa jina la Yesu.
Amen.
Endelea.
Basi mji huu mstari wa 21 na unasema, akamwambia, tazama nimekukubali hata kwa neno hili.
Mungu amekukubali kwa neno hili.
Amen.
Ukaishi kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukaishi kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama jinsi Hezekia alipokea nafasi ya pili ya kuishi, wewe pokea kuishi tena kwa jina la Yesu.
Yes. Napokea kwa jina la Yesu.
Biashara yako ikaishi tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Watoto wako wakafaulu tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Mafanikio kwenye familia zetu kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninatamka mema kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Yes.
Ukaneemeshwe kwa jina la Yesu.
Ndio.
Endelea.
Kwamba sitauangamiza mji huo uliounena. Hima ujiponye huko, maana siwezi kufanya neno lolote hata uingiapo humo. Kwa hiyo jina la mji ule likaitwa Soari. Mstari wa 23. Jua lilikuwa limechomoza juu ya nchi.
Jua lilikuwa limechomoza, namaanisha asubuhi.
Amen. Juu ya nchi.
Mungu akakupe asubuhi yako kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Wakati wengine wanaangamizwa, wewe usiangamie kwa jina la Yesu.
Yes.
Wakati wengine wanalipiza visasi, wewe usilipize kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu wa rehema na rehema akawe juu yako, rehema zake, neema yake ikawe juu yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Neema ya Mungu ikaishi juu ya maisha yako.
Amen. Amen.
Neema ya Mungu ikaishi juu ya maisha yako, juu ya watoto wako.
Amen. Yes.
Endelea.
Lutu alipoingia Soari. Mstari wa 24. Ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma
Ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma
na juu ya Gomora kiberiti na moto toka mbinguni kwa Bwana.
kiberiti na moto kutoka mbinguni kwa Mungu, akaiangusha miji hiyo.
Toka mbinguni kwa Bwana. Akaangusha miji hiyo na bonde lote. Na bonde lote.
Miji ya maadui zako ikaanguka kwa jina la Yesu.
Amen.
Miji ya watesi wako ikaanguka kwa jina la Yesu.
Amen.
Aliyekuchimbia shimo akadumbukia mwenyewe.
Ndio.
Aliyekutegea mtego kamnase mwenyewe.
Amen.
Aliyesema mwaka huu umalizi, yeye ndo asiumalize kwa jina la Yesu.
Yes.
Pokea kuishi tena kwa jina la Yesu Kristo.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea kuishi tena kwa jina la Yesu Kristo.
La Yesu.
Usiwe msindikizaji kwenye ulimwengu.
Amen.
Mungu akakupe kuishi kwa jina la Yesu.
Amen.
Unahitaji gari, pokea gari kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Unahitaji kiwanja, pokea kiwanja kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu.
Unahitaji nyumba, pokea nyumba kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Unahitaji shamba, pokea mashamba kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Unahitaji pesa, pokea pesa kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu.
Sawa na haja moyo wako, Mungu akupe kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Pokea afya kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea afya kwa jina la Yesu. Pokea afya kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea afya kwa jina la Yesu.
Amen. Napokea kwa jina la Yesu.
Endelea.
Na wote waliokaa katika miji hiyo na yote yaliyomea katika nchi ile. Lakini mkewe Lutu akatazama nyuma yake, akawa nguzo ya chumvi.
Usigeuke nyuma.
Amen.
Usigeuke nyuma.
Amen.
Usigeuke nyuma.
Amen.
Usigeuke nyuma.
Yes.
Usirudi nyuma.
Ndio.
Usikate tamaa.
Yes.
Mwangalie Bwana, kisima cha maji ya uzima.
Amen. Amen.
Mwangalie Yesu Kristo, mwanzo wa safari yako.
Ndio. Amen.
Mwangalie Yesu Kristo, yeye aliyekuita, yeye hajakuacha wala hatakuacha.
Amen. Yes. Yes.
Yeye hajakupungukia wala hatakupungukia.
Amen. Ndio.
Yeye ni Baba, akufundishe unyenyekevu.
Amen.
Sisi sote tulikuwa tumepotea, lakini Mungu akatununua kwa damu yenye nguvu, kwa damu yenye uwezo, kwa damu yenye mamlaka, kwa damu inayonena mema, kwa damu inayonena baraka. Hiyo damu ya Yesu Kristo iweke kwenye familia yako, ikaribishe kwenye familia yako, ikaribishe kwenye nchi yako, kwenye mkoa wako, kwenye wilaya yako, kwenye kijiji chako, kwenye kitongoji chako, kwenye mtaa wako, kwenye nyumba yako. Mungu anasema atakuokoa wewe na watu nyumbani mwako. Watu wametoa gharama. Mungu anatufundisha Ibrahimu jinsi alivyotoa gharama. Wewe na Ibrahimu anaenda kuangalia Sodoma na Gomora. Laiti labda yamkini Ibrahimu alikuwa anawaza, kijana wa kaka yangu Lutu amekufa. Kumbe wakati anawaza yeye, wakati wa Mungu anamkumbuka. Haleluya. Ibrahimu Mungu akamkumbuka. Tunahitaji na Mungu aje akukumbuke. Ili yule mjukuu wako atakayekuja kukelea kile kiti cha urais, yule mjukuu wako atakayekuja kukelea kile kiti cha ubunge, cha udiwani, cha uwaziri pale, asiangamizwe kwa ajili yako wewe. Tunza neema. Mwombe Mungu akupe neema kutunza neema.
Wana watu wengi Mungu amewapa neema, tena neema kubwa, lakini neema mnaichezea. Acha kuchezea neema.
Amen.
Itunze neema.
Amen.
Tunza neema kwenye maisha yako, tunza neema.
Amen. Amen.
Neema mara nyingine haiji mara mbili.
Yes.
Unaweza kupata neema kupata pesa ukazichezea ovyo.
Dear. Yes.
Unaweza kupata neema kupata watu ukawachezea ovyo.
Dear. Amen.
Unaweza kupata neema kupata vitu vya thamani ukavichezea ovyo.
Yes.
Tunza neema.
Amen.
Mungu anapokupa kitu anakupa aina tatu. Cha kwanza anakupa mbegu.
Dear. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Cha pili anakupa cha kutumia wakati huo, na cha tatu anakupa uweke akiba.
Amen. Dear. Amen.
Jifunze kuweka akiba ya watu.
Yes.
Jifunze kuweka akiba. Jifunze kuweka akiba. Sio kila mtu kwako ni adui.
Amen. Yes.
Sio kila mtu kwako awe mbaya.
Dear.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake.
Amen. Yes.
Mtakeni Bwana na nguvu zake.
Okay. Amen.
Maanake kuna watu wanamtaka Mungu lakini nguvu zake hawazihitaji.
Dear.
Nguvu za Mungu zikionekana utasikia filimasoni hao, wachawi hao, waganga kienyeji hao.
Dear. Dear. Yes.
Usimkufuru Roho Mtakatifu.
Amen.
Mpende jirani yako kama nafsi yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Zamani nilikuwa nasikia watu wanaimba neema, neema, neema imefunguliwa. Neema. Nani anajua kuimba hiyo nyimbo atuimbie? Anayejua kuimba hiyo nyimbo anyoshe mkono juu. Tuimbe wote kwa pamoja. Neema, neema, neema imefunguliwa.
Neema, neema, neema imefunguliwa.
Imba, imba. Neema imefunguliwa. Neema imefunguliwa. Neema imefunguliwa. Neema imefunguliwa. Neema imefunguliwa. Pokea neema kwa jina la Yesu. Milango ya neema ikafunguke 2025 kwa jina la Yesu. Oh, neema ya pesa ikafunguke kwa jina la Yesu. Neema! Yesu Kristo ni neema mwenyewe. Ngoja nikupe siri hiyo.
Amen.
Yesu ndio neema mwenyewe.
Yes.
Yesu Kristo ndio neema mwenyewe.
Amen.
Yaani Yesu mwenyewe ndio neema mwenyewe.
Yes.
Yesu mwenyewe ndio neema mwenyewe.
Amen.
Ukimpata Yesu umepata vya Yesu.
Yes.
Ukimpata Yesu umepata vyote. Wanahitaji afya, Yesu Kristo ashapigwa ili wawe mzima. Wanahitaji utajiri, alifanyika masikini kwa umasikini wake yeye, sisi tuweze kuwa matajiri.
Ndio.
Yesu ndio neema mwenyewe. Ni mpole, ni mnyenyekevu, ni mwingi wa rehema. Rehema ni Yesu mwenyewe. Amekuhurumia, alikukuta na garagara, ulikuwa ustahili chochote,
Yes.
ulikuwa sio kitu wewe miaka 10 iliyopita.
Ndio.
Usijione kwamba ni bora kuliko wengine leo.
Yes, yes.
Usione wengine kuwa ni miti afu ukajiona ni mtu.
Ndio.
Ni neema Mungu tu imekufanya kuwa hivyo.
Yes.
Kwani wangapi wamelala mauti? Wangapi wamelala mauti? Wangapi hawapo? Wangapi wakumaliza mwaka? Unadhani walikuwa wana mpango? Unadhani walikuwa wana akiba? Watu wameacha. Watu wameacha vitu vingi vya thamani. Wameacha magorofa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua taifa letu lile kiongozi aliyekufa alipata neema ya kwanza kula vizuri, mauti imeingia. Bwana Yesu asifiwe. Nani anamjua jina lake? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Sio huyo. Taja hapo. Nilikutumia juzi.
Ndugu lile.
Ndukulile. Pata neema. Bwana Yesu asifiwe. Wakati taarifa ile, mimi nipo kwenye usalama wa taifa, ndiye grupu lao. Bwana Yesu asifiwe. Taarifa za msingi kama hizo zinapokuja, ile grupu lina watu wachache sana.
Bwana Yesu asifiwe. Sababu hawaruhusu mtu yote tu kuweka vitu, hawaruhusu. Pia nipo kwenye umoja, kwenye baraza la kuiombea rais na baraza lake. Bwana Yesu asifiwe. Taarifa ilipokuja, nilikuwa nimekaa na mtu hapo pembeni, si mtu hanijui, alianza kutetemeka, akaanza kulia. Nikamuuliza, unamfahamu? Ni ndugu yangu. Akaanza kunipa hadithi. Bwana Yesu asifiwe. Mengine sio lazima niyataje kwa sababu, lakini kiufupi, magonjwa yanakusubiri ukifanikiwa, stroke inakusubiri ukifanikiwa. Halo. Halo. Jana nikawa naongea na meneja wa Vodacom kitengo cha lipa namba, ndio alikuja kunipokea jana. Bwana Yesu asifiwe. Alinileta mpaka hapo akanisubiri, nikaomba au nimeweza kuomba, ndio akanipeleka nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Akawa anasema hivi, wastaafu wengi wanakufa kwa sababu hawajui kesho yao itakuwaje.
Yes.
Mtu amejikusanyia mali nyingi, akija kustaafu anaanza kuishi yale maisha kama yupo kazini bado. Ndani ya miezi 6 au mwaka mmoja, kwisha stroke, kisukari, pressure, kwisha. Halo. Mungu akupe neema ya kula vitu vyako. Mungu akupe neema kwa jina la Yesu Kristo. Neema ifunguliwe kwetu. Neema ifunguliwe kwetu. Neema ishi kwetu. Neema iwepo kwetu. Tuone neema, tupate neema. Tupate rehema. Mungu wetu ni Mungu wa rehema na neema.
Yes.
Haoni hasira upesi.
Ndio.
Ni mwingi wa huruma.
Amen.
Amejaa neema na rehema.
Amen. Amen.
Wewe ambaye unatamani kumrudia Mungu
Yes.
kila wakati, kila muda, rudi kwa Mungu.
Amen.
Ukigundua umekosa, rudi kwa Mungu.
Yes. Amen.
Rudi kwa Mungu.
Amen.
Rudi kwa Mungu.
Amen.
Biblia inasema wewe jirani yako umesimama, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitoa ndani yako.
Ndio. Yes. Ndio.
Halo.
Amen.
Yohana anasema tukisema tuna dhambi tujidanganya wenyewe, lakini tukiziungama na kuziacha, yeye ni mwaminifu.
Yes.
Yeye ni nani?
Mwaminifu.
Kama yeye ni mwaminifu, akikutazama wewe, anaitazama familia yako. Halo. Halo. Yesu tusaidie.
Amen.
Yesu tusaidie.
Amen.
Yesu tusaidie.
Amen.
Kutoka 30
Mstari
anzia wa kwanza, lakini pointi yangu ipo kwenye mstari wa 7 mpaka 13.
Kutoka 30 mstari wa kwanza na unasema, na ifanye madhabahu ya kufukizia uvumba,
Nawe ifanye madhabahu ya kufukizia uvumba.
uvumba.
Nyumbani kwenu kuna madhabahu ambayo ulikuwa unaitumikia babu yako, bibi yako.
Ndio.
Kuna vibuyu vipo pale, kuna maagano yapo pale, yanakudai yale maagano. Kwa nini uyapi damu? Kwa nini ufanye utoe makafara? Ndio maana kuna watu wanaambiwaga, rudi nyumbani katapikie, nenda kaone wazee. Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Zile madhabahu zinakudai uzima wako sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi siku zote nakwambia kujengea makaburi sio dhambi. Ninakwambia tena, kujengea kaburi sio dhambi.
Yes. Amen.
Kama kwenu kuna makaburi yanahitajika kujengwa, nenda ukajenge.
Ndio.
Oh, Mungu si Mungu wa wafu. Nakwambia hivi, ina thamani kubwa sana maiti ya mwenye haki. Na Yesu akija aanze na yule hai. Ataanza na waliokufa, atawafufua kwanza. Afu ndio atakuja kuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo ukifunga safari kwenda kulitazama kaburi la Elisha sio dhambi. Eti ila ukienda kutazama kaburi la babu yako aliyokuzalia baba yako ni dhambi. Toka. Toka kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Kajengee lile kaburi.
Yes.
Ninakutuma. Wewe masomo akitoa tambiko sini, wewe nunua kama ni siku ya simenti nunua hapo, waachie wenyewe watajua, ila jengea lile kaburi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zile roho, zile nafsi huwa haziwezi kutulia paka na wewe umetulia. Wewe yule tajiri yupo kule kuzimu anawakumbuka ndugu zake watano. Ninao ndugu watano. Sipendi na wao waje huku nilipo.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Ni kweli Biblia inasema Mungu si Mungu wa wafu.
Ndio.
Lakini Mungu anasema hivi, siku ya mwisho atafufua. Huyo Mungu anasemaje? Sipendi mkose kuzijua kwa habari ya watu waliolala mauti. Ikiwa Ibrahimu alinunua eneo akamzika maiti wake ambaye ni Sara. Mwambie mwenzako acha ulokole.
Acha ulokole.
Okoka.
Okoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tukubali kubadilika.
Yes.
Kwamba sisi ni wa mbinguni, tumekuja kuzikomboa familia zetu na watu wetu.
Ndio. Amen.
Hadi kila mtu ajue jukumu.
Ndio.
Ukibeba jukumu. Ukibeba jukumu. Maisha magumu, bora kufa. Waliokufa wamepumzika, nani kakudanganya? Mwambie mwenzako hakuna kufa.
Hakuna kufa.
Mwambie tena hajakusikia.
Hakuna kufa.
Unajitoa akili.
Unajitoa akili.
Mwambie hakuna kufa.
Hakuna kufa.
Hey!
Ndio.
Bora kufa tu. Kuishi nini? Jana mtu mmoja ananiambia alikopa sijui finga sio? Ananiambia baba, umeenda wanasema naenda kuletea mgambo waje wanikamate kuliko kuaibika hivi, si bora nife. Nikawaza moyoni nimjibu nini nini. Sasa nilikuwa kwenye ndege, kwa hiyo nikasema hadi unaenda kuja. Kwa hiyo mimi naweza sasa nasoma la moja. Yaani akutanaga na hapendi mikiki mikiki. Unajua kuna watu wale wanakuja kanisani akishakuwa na tatizo. Tatizo likisha umuone. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni watu wa hivyo. Yaani simu yako tu ikiita anajua hapa kimewaka huko. Kama na amani hata mwaka unaisha. Ni washirika ambao nilianza nao. Kwa hiyo ninajua nikiona tu simu yake najua huyu. Ngoja nijulia hali miaka si miezi. Huyu kuna jambo. Nasikia tu baba ni bora kufa.
Ndio.
Wamesema eti anataka kuleta mgambo. Ah, sasa kama mgambo si bora aje tu nikamate. Ih. Kwani ukamata mgambo na kwenda kuliwa na wadudu hivi bora jamani? Eh? Eti hivi bora? Ah, wewe tena kwanza kule unafika hata unahubiria nchi. Yesu anaweza. Yesu anaokoa. Nyosha mikono juu ananyoosha. Sasa huko kwa wadudu utanyoshaje? Eh? Wacha ugali kabisa na nyama ya mbuzi na kapilipili. Eh? Wacha kabisa ile ndafu kabisa uiache kabisa wewe. Eh? Wache kabisa kitu inayojikanga yenyewe uiache kabisa. Eh? Unajua wewe wewe bwana, wewe alimkuta Elia. Akamwambia Mungu, bora kufa kuliko kufa. Mungu asema hii ni njaa inakusumbua wewe.
Ndio.
Malaika mpelekeni gudulia la maji na mkate ulioko hapo.
Yes.
Baada ya kula alidai tena kufa.
Hapana.
Njaa mbaya.
Sana.
Mungu atutoe kwenye njaa kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akupe chakula tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Usipungukiwe chakula kwa jina la Yesu.
Yes.
Chakula ni kwa tumbo, tumbo ni kwa chakula.
Amen.
Endelea kusoma Luka mstari wa 7.
Mstari wa 7 ndio anasema, na Haruni atafukiza uvumba wa manukato juu yake. Kila siku asubuhi atakapozitengeneza zile taa ataufukiza. Na Haruni atakapoziwasha zile taa wakati wa jioni ataufukiza. Huo uvumba wa daima mbele za Bwana katika vizazi vyenu vyote.
Katika nini?
Vizazi vyetu vyote.
Katika nini?
Vizazi vyetu vyote.
Vizazi vyetu vyote. Yaani Mungu anataka nimtumikie.
Amen. Yes.
Wewe unaonaje mtoto uliyomzaa unamwona anapelekwa motoni? Mtoto uliyemzaa umembeba miezi 9. Wewe unaonaje mwanamume anayekuletea matumizi anaenda motoni? Baba yako aliyekuzaa, mama yako aliyekubeba mgongoni, tumboni na mgongoni, anaenda motoni. Watajua wenyewe, sasa kata kuacha dhambi. Wewe ushatoa gharama gani kwa ajili yao? Ulishafunga kwa ajili ya ndugu zako? Ulishatoa sadaka kwa ajili ya ndugu zako? Acha kuwakatia tamaa. Acha kuwakatia tamaa.
Neema ya Mungu ipo kwenye maisha yako. Neema ya Mungu ipo kwenye maisha yako.
Amen.
Tito 2 mstari kwanza wa 11 mpaka 15.
Petro.
Tito 2 karibu mstari kwanza wa 11.
Tito 2 anasema, maana neema ya Mungu iwaokoao wanadamu wote
Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote, sio wachache, sio wadogo, wote.
imefunuliwa, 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 imefunuliwa.
Imefanyaje? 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 Imefunuliwa.
Ndio. Nayo yatufundisha kukataa
Hiyo neema inatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia,
ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi
Tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa,
na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini
tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wake Kristo Yesu,
lenye baraka na mafunuo ya utukufu wake Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Na Mwokozi wetu.